Chiku, sisi tunachotaka wewe ujikaze tu.
Dada, mume wangu haongei wala hajitikisi.
Ya ndugu zangu, hapa hakuna chochote zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu wallahi. Yaani iko ndo kilichobakia.
No. Na watoto na hali gani?
Yaani hapa ndo nawaza kwa sababu nina ruti nyingi za hospitali. Nikifikiria watoto na wenyewe wako peke yao.
Basi mchukue tukae akashinde nao.
Eti tukae.
Jamani, mimi nafikiri tatizo kukaa na wale watoto. Ah, kami sina shida. Tatizo huyu wifi yake na vile alivyotuhadisia. Kiukweli mwenzangu mimi nitashindwa kuvumilia, nitamtia mibanzi nipelekwe jela.
Ona sasa.
Wewe nawe. Kwani umesikia wifi yake anakaa huko huko? Umeambiwa wifi yake amekutana naye hospitali. Wewe mbona sio muelewa?
Dada sawa amekutana hospitali lakini pale si kwa kakake. Yule mda wote saa yote anaojisikia kuingia pale anaingia kwa sababu pale kama kwao.
Basi waje hapa.
Sasa na akida shule itakuwaje? Maka wewe mwingine tushamzoea hali yake ndio vile. Akida shule.
Afu wewe sio wewe. Sasa huyu angekufa, wala watoto wangekaa kule kule kwa basi. Sio angekuja hapa, si ndio kwao hapa. Afu akili zako wewe.
Sasa mpaka angekufa huyu. Kutoa na akili tena nini jamani? Mimi nimetoa ushauri tu. Sipendi mambo ya kutoa na akili mimi.
Jamani, kwa elini mimi naenda zangu kwangu.
We Mashavu. Wewe. Wewe Mashavu, wewe mtoto wewe mlilia wembe wewe. Na kitakukuta kitu tu wewe. Utarudi kwa babangu hapa.
Nini kwani?
Oh, Mashavu ana madhila madogo. Mwanaume anamkunguta lakini yeye kang'ang'ania tu ng'ang'ani.
Na wewe chawa wako yuko hapa.
Dada, huyu ni rafiki yangu Zuhura.
Rafiki yako wapi? Na pengine anakuibia nyota yako huyo. Sema tu wewe sio mhangaikaji hujui.